Ile siku maalum, siku special kwa ajili yao, siku ya furaha. Tuko na, sio nimuite mjeshi huyu?
Sijui kama nafanana na wajeshi, lakini ukiniita mjeshi kwa ajili ya kutukuza taifa letu sio vibaya.
Umepiga leo Gwanda. Vipi Gwanda tunaipa jina gani?
Hili gwanda kwa kweli niseme tu kwamba sijalipatia jina hili gwanda, lakini tu niseme ni gwanda ambalo nimelibuni mimi kwa maslahi mapana tu ya Yanga. Hili gwanda nimelibuni kwa sababu linaleta muonekano mzuri na wa kipekee, na pia vile vile natukuza Yanga kama Yanga inakuwa iko vizuri. Kwa hiyo mimi niseme nilibuni magwanda mbalimbali kwa nyakati zilizopita, na leo nimebuni hili hapa. Sina maana nalidhalilisha jeshi langu la taifa, hapana. Nalitukuza.
Kwa nini umebuni kwa siku hii ya leo?
Someke hivi.
Hii siku ina umuhimu gani hasa?
Hii siku ni muhimu sana kwa sababu ni siku ambayo kwanza tumeisubiri kwa muda mrefu. Hii siku hii huwa inakuja kila mwaka. Ina maana hapa katikati kuna miezi mingi sana. Na kama miezi mingi kuna siku kama 366 hivi, kama ndakuwa sijakosea. Sawa. Sasa hii inatia hamu sana. Hii inatupa sisi kujiandaa sana. Sasa unapoandaa shughuli yako ukasema shughuli nitaifanya mwakani, mimi naamini shughuli sidhani kama itakuwa inapungukiwa na kitu, kwa sababu ni muda mrefu. Ogopa sana zile shughuli za kushtukiza, ndio maana hata misiba ikitokea ghafla watu wanasema da, sina taarifa bwana fulani kumbe kafa. Sina taarifa. Kwa nini bwana mbona mjajulisha bwana? Misiba haina taarifa. Tutoke huko tuje kwenye uhalisia. Leo kama leo Yanga, sisi mashabiki tumekuja kwanza kuangalia timu yetu. Pamoja kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa tumepewa nafasi sana ya kuwasikia habari zao kabla hawajafika, na wamefika katika timu yetu ya Yanga. Au tunasema kwa uwezo wao huko inatosha. Lakini hakuna kitu ambacho mimi leo najisikia kutoa kipaumbele, sina maana hao wengine na wadharau. Hapana, tumejisikia kutoa kipaumbele. Natoa kipaumbele kwa wachezaji wawili tu leo.
Nani na nani hao?
Bernard Morrison na mwenzake Aziz Ki. Huyu Aziz Ki sana, ndio maana tulipata kidogo shida, wenyewe mmeona tulivyomtafuta huku na kule, tukamuonyesha kijana tunakupenda, rudi nyumbani, rudi nyumbani.
Morrison mlimisi eh?
Lakini bahati nzuri naye ni msikivu, ameelewa, amekuja nyumbani. Sisi ndio tumleta hapa Tanzania na kuonyesha kipaji chake, na sisi ndio tunataka tukionyeshe kipaji chake katika viwango vya juu, na sisi ndio tunawaza kumuuza mahela mengi sana Bernard Morrison katika mataifa mengine, mataifa mengine makubwa huko, sio taifa za ndogo ndogo, mataifa makubwa ya mbali. Usishangae Bernard tukamuuza hata England, tukamuuza Scotland, tukamuuza kule wanasema kule mataifa mbalimbali Liverpool tukamuuza kwa sababu ana kipaji cha kipekee.
Liverpool.
Mwingine amemtaja ni Aziz Ki, ehe.
Aziz Ki, naam, Aziz Ki huyu ni mchezaji ambaye amevuma sana huko mataifa, huko katika taifa lake, lakini pia katika taifa letu Tanzania amevuma tena sana. Watu tukawa midomoni mpaka ikafika mahali makolo kama makolo wakaanza kuona dalili za kutokuja kwa Aziz Ki, wao wakaanza kutusumbua na kutuchagiza na kutuambia, oh jamani, nyinyi mtuambie Aziz Ki anakuja sio nini. Nikamwambia msiofu, tulieni, siku itaongea. Na kweli siku moja ikaongea kwamba Aziz Ki ndani ya sana sana sana.
Ulifurahi siku hiyo? Alitangazwa usiku, ulilala ulisubiri?
Bwana, mimi binafsi nililala, niliwaambia tu wadau ya mimi mliojaliwa kukesha, kesheni mnipashe habari kesho.
Vipi sasa? Unamwambiaje mtani wako wa jadi Simba Sports katika siku yako hii ya leo? Pengine unamshauri aangalie au?
Mimi niseme mtani wangu, kwa kuwa yeye ni mtani wangu, yeye ni mtoto wangu, yeye ametoka kwenye ubavu wangu. Niseme wewe Simba, sisi tunapofanya mambo yetu kadha wa kadha, wewe unatakiwa uige, sio utukosoe. Hakuna kitu ambacho mimi nashangaa kama eti watu wa Simba, yani angalia jezi zenu, sio nini, majengo sio. Sasa sisi ni watu wa historia. Sisi tumewashinda yani katika ligi hii tumewafunga bila kufungwa. Hiyo ni moja ya historia, historia. Tumechukua makombe. Sawa. Tumeonyesha uwezo mkubwa na tumeleta mchezaji ambaye hawakutegemea kumsikia katika timu yetu ya Yanga. Hiyo ni historia. Utashangaa kutengeneza jezi ambazo zinaonyesha taifa letu baadhi ya mandhari yake. Wewe unashangaa mandhari ya taifa likiwekwa kwenye jezi. Hao mataifa mengine watajuaje kama sisi taifa letu tuna vitu kama hivyo vizuri? Kwa lazima tuonyeshe. Nyie makolo mnaotusema sisi katika upande wa jezi, nyie mtasubiri sana. Sisi tumejipanga kuonyesha kwamba sisi tofauti na vision zenu nyinyi. Sisi tumejipanga vizuri sana ya kwamba sisi ni watu wa historia na tutatoa historia nyingi zaidi kuliko hizo ambazo mnaziona sasa na mlizoziona na mtakazoziona.
Shukrani sana.
Asante.